Leo tutaendelea na sehemu ya 6 ya somo letu la nidhamu binafsi, na leo tutamalizia nidhamu mbili ambazo ni za muhimu sana kuwa nazo na zinazoweza kuwa sababu ya wewe kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wetu wa Biblia unatoka katika kile kitabu cha Mithali 25:28.
Amen.
Mithali 25:28, neno la Mungu linasema asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Maana yake mtu ambaye anashindwa kuwa na nidhamu binafsi ni mtu ambaye hana uwezo wa kutawala roho yake. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Wagalatia, ana moja ya tunda la Roho tunaona ni kiasi, self control. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Self control. Pale wanasema, mtu anasema upole kiasi, sio upole kiasi. Kiasi ni tunda linalojitegemea, ambayo hiyo kiasi ni kwamba you can control yourself, unaweza ukajiongoza, unaweza ukajizuia hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutawala roho yako ili usiwe kama ukuta, kama boma, kama mji usio na kuta. Haleluya. Usiwe mfano wa mji uliobomolewa usiwe na kuta, manake maadui wanaweza kavamia mji. Kwa hiyo wewe kama ni mtu ambaye una nidhamu binafsi, utapata mashambulizi kutoka sehemu mbalimbali na utajikuta si mtu wenye matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So far tumeshajifunza nidhamu zifuatazo, naomba nizitaje tu. Tumejifunza habari ya nidhamu ya kiroho, kufanya mambo ya kiroho na yote atakao kusaidia kukua katika kiroho. Kwa nini tunahitaji nidhamu ya kiroho? Kwa sababu baraka zote, kitu chochote kinaanzia rohoni, lakini sisi wenyewe ni spirit. We are spirit being, tunaoishi kwenye mwili. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Mungu mwenyewe ni roho. Kwa hiyo ili tuweze kuconnect naye lazima tuwe rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema basi nendeni katika roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Lakini Mungu ni roho, nao wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo lazima uwe na mambo yatakayokuweka katika hali ya kiroho iliyo nzuri ili kuweza kufanikiwa na kupata mahusiano binafsi na Mungu na ili baraka zako ziweze kuachiliwa. Lakini pia nidhamu ya pili tulizungumza kwa habari ya nidhamu ya kihisia, emotional control, emotional self-discipline. Maisha yetu wakati mwingine yanaongozwa na hisia, na hisia sasa ziko hisia za namna nyingi, ila sasa usipoweza kutawala hisia zako unaweza kujikuta maisha yako yanaharibikiwa. Ziko hisia nyingi ambazo zinakuja ili kutuondoa katika nafasi, kuharibu mahusiano yetu, kufanya tuharibu uhusiano wetu na watu. Lakini ukiweza kutawala hisia yako, basi uko kwenye nafasi kubwa ya kufanikiwa. Nidhamu ya tatu ni nidhamu katika kujiwekea, kupanga na kusimamia malengo yako. Watu wengi wanaishia kupanga, lakini wachache wanatekeleza. Kwa hiyo ukiweza kusimamia malengo yako, ukafanya kwa bidii na ukaheshimu kile ulichokiweka, basi uko kwenye nafasi kubwa ya kufanikiwa. Nidhamu ya nne tumezungumza kwa habari ya nidhamu ya muda. Muda ndio rasilimali ambayo tumepewa wote sawa, masaa 24. Kwa hiyo namna ambavyo unatumia masaa yako itaamuru kesho utakuwa mtu wa namna gani. Tofauti ya maskini na tajiri ni namna ambavyo wanatumia muda wao. Biblia inasema kwenye ile Waefeso 5:15 ya kwamba tazama namna mnavyoenenda, si kama watu wenye walio wasio na akili, bali wenye akili mkiukomboa wakati, maana hizi ni zama za uovu. Kwa hiyo ukiweza kudeal with time, ukiweza kukomboa time, ukiweza kujua ni nini unatakiwa kukifanya na kwa wakati gani, basi mafanikio yako yataweza kuwa halisi. Lakini pia nidhamu ya tano tulizungumza jana ni nidhamu katika kuweka vipaumbele. Ujue ni kitu gani unatakiwa kukifanya na kwa wakati gani. Tatizo sio kuwa na ratiba. Watu wengi wanasema niko busy, lakini mwisho wa mwaka ukimwangalia ule ubize hauna matokeo.
Kuna msemo mmoja anasema you are busy for nothing. Ndugu yangu mmoja akawahi kusema maana ya neno busy, anasema being under satanic yoke. Being under satanic yoke, kwamba uko chini ya vifungo vya shetani, ndio maana ya neno busy. Sasa kuna mtu niko busy, niko busy, niko busy, niko busy. Kesho vipi? Maisha ni yale yale, lakini yuko busy. Anasema ole wenu nyie wale mnaowahi kuamka na kuchelewa kwenda kulala, lakini mwisho wa siku hamna matokeo. Sasa ili usiwe busy for nothing, lazima upange mambo yako kipaumbele, kwa vipaumbele. Na tukasema angalau 3 tasks maximum ambazo ukizifanya kesho zitakupeleka katika eneo fulani la maisha yako. Na hizo 3 tasks maximum angalau uzifanye asubuhi sana, mapema sana, kabla hivyo vingine havijakuchanganya. Haleluya. Kwa hiyo lazima upange vitu kwa cha muhimu na kisicho cha muhimu, ya haraka na isiyokuwa ya haraka, ya maana na isiyokuwa ya maana. Sasa kuna wakati tunajikuta tuko busy kwenye kazi zisizokuwa na maana, lakini pia tunasahau vile ambavyo ni vya muhimu ambavyo vinaweza kuchangia hatima yetu kuwa bora. Nidhamu nyingine ni nidhamu katika ukuaji binafsi, kufanya mambo yatakayokupa kukua, kusoma vitabu, kurudi shuleni, kufanya kitu ambacho kitaongeza thamani ya maisha yako. Wanasema ya kwamba thamani yako ina thamani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thamani ya mtu iko kwenye kile anachokijua. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya mtu iko kwenye kile
Anachokijua.
anachokijua. Mtu mmoja aliwahi kusema, if you are not building your library, you are building your mortuary. Kwa hiyo fanya kitu ambacho kitakufanya ujue vitu. Hapo ndipo utaongeza thamani yako. Thamani yako haiko kwenye unene, si kwenye weupe, si kwenye urefu, si kwenye uzuri. Thamani yako kwenye nini kiko ndani. What do you know? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo that is short summary ya kile ambacho tumejifunza siku 5 zilizopita, lakini kule mbele pia tulizungumzia maana ya nidhamu binafsi na vitu kama hivyo. Leo tutazungumzia nidhamu ya fedha na nidhamu ya kuwa na marafiki. Nidhamu ya fedha. Haleluya. Haleluya. Wengi wanawekezaga tu hapa kwenye fedha, lakini kama nidhamu zile nyingine za juu hauna, na unaweza ukajikuta pia hapa kwenye nidhamu ya fedha una feri. Ili uweze kuwa na nidhamu ya fedha lazima uwe na maono yanayokuhitaji kuwa na fedha. Mithali 29:18, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri aishikaye sheria. So maono yatakupa kuwa na nidhamu ya fedha. Utumieje fedha kwa wakati gani na mahali gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kupiga hatua katika uchumi kama huna nidhamu ya fedha. Wengi waliofanikiwa tutagundua kwamba kabla fedha haijaja kwenye mikono yao tayari wameshaipangia ni nini wataifanyia. Hawasubiri fedha ifike ndio waanze kupanga matumizi. The other time nilisema fedha ni kama maji ya mvua ambayo yakija yanahitaji kutengenezewa njia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mvua ikija wanaacha tu maji yanasambaa tu yanaenda everywhere.
Amen.
Lakini kuna watu wametengenezea mifereji kwamba mvua ikija maji haya yatapita hapa, yametengenezewa njia. Wengine wanakusanya, wanayahifadhi, wanayavuna. Ndivyo ilivyo na kwenye fedha. Fedha inahitaji kutengenezewa milango, kutengenezewa mifereji, kutengenezewa njia kabla haijaja. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanasubiri fedha ifike afu ndio wanaanza kusema hivi nifanyie nini? Acha nikanunue nguo. Acha nikasubiri nifanyeje? Na kusema kwamba fedha huwa inajisikia vibaya ya kukaa kwa mtu asiyeithamini. Yaani fedha ikishaona wewe una tabia ya kutoijali, itakuwa inakukimbia.
Fedha inataka kwenda kwa mtu ambaye anaweza kuizalisha. Fedha inapenda kuzalishwa. Fedha haipendi kutumiwa tumiwa. Kwenye ile Mathayo sura ile ya 25 tunaona Yesu anawapa wanafunzi wake ule mfano wa watu waliopewa talanta. Kuna aliyepewa 5, kuna aliyepewa 2, kuna aliyepewa 1. Aliyepewa 5 alizalisha nyingine 5. Aliyepewa 2 alizalisha nyingine 2. Aliyepewa 1 akaifukia. Na Biblia inasema walipewa kutokana na uwezo waliokuwa nao. Kwa hiyo fedha ina kanuni ya kwenda kwa mtu ambaye ataiheshimu. Atafanya nini? Ataiheshimu na kuithamini. Fedha ikishaona hauithamini haiji. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kusubiri fedha ndio uije na uipangie matumizi, utajikuta unaiweka kwenye fedha yako kwenye jambo ambalo kiukweli halikuwa muhimu kwako. Mfano, unaondoka nyumbani na fedha ambayo hujaipangia matumizi. Chochote utakachokutana nacho njiani wewe unanunua. Karanga, karanga za ukanga, unanunua. Pipi, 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 unanunua. Biskuti, biskuti, unanunua. Nguo, nguo. Siku hizi watu wameona kwamba people they are just wanashawishi hata watu wanapita nyumba kwa nyumba, tunakopesha. Tunakopesha vitenge, tunakopesha vyombo, tunakopesha sijui. Mimi sina ratiba ya kununua hicho kitu. Lakini sasa wengi wetu ukiona kitenge anakuambia mimi nakopesha miezi 3. Unachukua. Wakati mmoja nilijaribiwa nikakopa, nikamwambia yule mama, sitaki kukuona hapa tena. Sitaki mimi mambo ya madeni. Sitaki biashara za kukopa. Nikikitaka kitu nitakiweka kwenye ratiba, nitakinunua. Na mimi ninajitahidi sana kwenye eneo la fedha. Yaani hata mume wangu ni shahidi, anasema kati ya discipline ulizonazo ni discipline ya fedha. So disciplined. Nikihitaji kitu kila mwezi unapoanza huwa ninaorodhesha vitu ninavyovihitaji. Naorodhesha, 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 naorodhesha. Kwa hiyo nikipata fedha ninapeleka kwenye kitu kutokana na kipaumbele. Kuna vile ambavyo ni vya muhimu sana naviweka vya kwanza, na vile visivyo vya muhimu naviweka chini kabisa. Kwa mimi ni yule mtu ambaye hutaniona nitanunua nunua kila kitu barabarani, unless otherwise it's very important. Mimi ni yule mtu ambaye hutaniona nunua si Big G, si pipi, si biskuti, si karanga, si ice cream, si nini. I am that kind of a person. Na binafsi imenisaidia, nikipata fedha ninafanyia kitu ambacho walau ninaweza nikakiona au kikazalisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanawake wengi ni wahanga kwenye hili eneo la kununua nunua. Wahanga sana. Unakuta hata ndani amejaza nguo nyingi. Sasa unamuuliza, hizi nguo zote unazihitaji mpendwa? Halafu sasa kwenye zile nguo nyingi hamna hata ya maana. Mfano ameenda Ilala si wapi, ameona, hey, nipe hiyo, nipe hiyo, nipe hiyo, nipe hiyo, nipe hiyo, nipe hiyo. Akishafika nyumbani sasa, hivi hizi nguo. Alafu sasa unakuta bei wakati mwingine inashawishi kununua. Na unaona kama ni ndogo. Lakini ukichukua 10 unaona hela inakuwa nyingi. Na mwisho wa siku lakini unajikuta una nguo nyingi, viatu vingi, pochi nyingi, lakini hakuna hata moja ya maana. I'm that kind of a person mimi ambaye nasema sitaki kwenye chumba changu si pochi 20, si pochi 10. Unaweza ukaniona nina pochi nang'ang'ana nayo mwaka. Sababu pochi ni pochi. Haleluya. Pochi Sasa wewe unataka leo ubebe hii, ukivaa viatu vyekundu uvae na yenyewe nyekundu, yani kiatu chekundu, heleni nyekundu, pochi nyekundu.
Ni pochi.
My dear friend, hizo hela ungeziconvert ungeweza kufanya kitu cha maana. Kama ni nguo chache lakini ambazo unaweza ukaenda nazo popote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa wanawake wengi ni wahanga wa kununua nunua vitu, ingawa wapo pia wanaume. Utakuta ananunua handbag, ananunua viatu, ananunua karanga, ananunua visheti, kila kitu. Madhara ya kutokuwa na nidhamu ya fedha ni kununua vitu vingi ambavyo baadaye hutakuja kuvitumia. Wengi watu tunajitetea, nimeona ni bei rahisi. Lakini swala, je, ilikuwa kwenye mpango wako wa kununua? Na kiatu changu hiki kinakaribia miaka 4, si 3. Una sendo hii, una sendo hii, una sendo hii, una sendo hii, sendo hii, una sendo hii. Lakini ukiulizwa mpendwa, kuna mahali popote umewekeza ka kitu kwa kukuletea hata 2000 kila siku? Sina mtaji. Lakini ndani ana mtaji wa vitu lukuki. Simu, kuna mtu kila mwaka anataka abadilishe simu. Kila mwaka anataka akiona simu nzuri, iPhone ikija anunue. Kila fashion ikija anunue. Lakini if you are that kind of a person, fedha zitakukimbia. Haleluya. Jiulize ni vitu vingapi umejaza ndani na wala uvitumii na ulivinunua.
Amen.
Sasa sisi kwa watu ambao tayari tunafaa vitu vingapi? Yaani kuna mtu alinunua nguo akaivaa mara hii. Hakuna mbona hata inipendeze. Anaweka hapo. Kwa sababu gani ulinunua? Niliona bei rahisi. Hakuna bei rahisi. Yeyote anayekuuzia kitu anakuuzia akijua atapata faida. Kwa hiyo kama unaona mtu atapata faida, na wewe hakikisha kwenye hicho kitu unachokinunua upate faida. Faida yake ni kwamba umenunua nguo angalau uweze kuvaa hata miaka 2 3. Na uivae kila, na ukivaa unajisikia vizuri. Ujisikie?
Vizuri.
Sio unanunua nguo ukienda kujiangalia kwenye kioo unasema, huyu ni mimi kweli au? Haleluya.
Amen.
Sio kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Lazima kwenye kila fedha unayopata uigawe. Gawa fedha. Tunajua kwenye ile Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 10 anasema, na yeye ambaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Amen.
Kwenye mstari huo tunajua kabisa, nimekuwa nikifundisha ya kwamba unapopata fedha, kwenye kila fedha kuna mbegu mbili. Mbegu ya kwanza ni sadaka zote. Mbegu ya pili ni kuwekeza kitu kitakachozalisha. Tunajua mbegu, sadaka ukitoa, Biblia inasema kwenye ile Malaki 3 ya kwamba nijaribuni kwa jambo hilo muone ya kwamba sitawafungulia madirisha ya mbinguni hata hakutakuwa na nafasi ya kuziweka baraka. Kwa hiyo sadaka inazaa.
Sadaka ina tabia ya kuzalisha. Kwa hiyo sadaka ni mbegu. Sadaka, wakati wowote unapopata fedha yoyote, hakikisha ndani ya ile fedha unapata sadaka, ili kwamba usile mbegu. Usipotoa sadaka unakula nini? Ongea na Michael. Usipotoa sadaka
Mbegu.
unakula mbegu. You eat the seed. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa unapopata fedha igawe katika vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, fungu la 10. Fungu la 10, hiyo ni 10%. Hii ni ya Mungu. Ukipata mshahara, ukipata fedha, kitu cha kwanza tenga hii kwa ajili ya Mungu, 10%. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha pili, kwenye 100% imebaki 90. Amen.
Amen.
Tuna 20% weka akiba. 20% weka akiba.
Akiba.
Akiba ya kila mwezi. Kama unapata 500,000, 20% ni 100,000, si ndio? 10% ni shilingi ngapi ya 500,000?
50,000.
50,000. 20% 100,000.
Laki.
Kwa hiyo 100,000 hiyo ni akiba. Akiba ya kila mwezi. Kuna wekaje akiba sasa? Tumia mfumo wa kukulazimisha kuwa na nidhamu ya fedha. Mfano, unaweza ukatumia mifumo ifuatayo ya kukusaidia kutunza akiba, kwa sababu watu wengi akiba ni changamoto. Sasa mifumo ifuatayo inaweza kukusaidia kuweka akiba kila siku. Kwanza, unaweza ukaweka benki. Benki kuna kitu kinaitwa standing order. Standing order.
Oda.
Kwenye hii standing order unawaambia watu wa benki kwamba kila mwezi mshahara wangu ukiingia kata 100,000. Kila mwezi kata 100,000. Unaweza ukajisemea mimi akiba nitatunza 30%. Kwa kama utatunza 30% maana yake utatunza kiasi gani? 150,000. Kwa hiyo waambie ninaomba kila mwezi, yaani ikiingia juu kwa juu ikatwe. Hiyo inaitwa standing order benki. Huu ni mfumo ambao utakulazimisha hata kama hutaki kutunza akiba utaitunza. Njia nyingine ni kikoba, vikoba. Bwana asifiwe. Tafuta watu waaminifu mnaofahamiana, mjikubaliane, kama ni watano, kama ni 10, kwamba kila mwezi tutakuwa tunaweka fedha kila mtu 200,000 kila mwezi, mwisho tarehe 5 mwezi, tarehe 5 ya mwezi unaofuata. Kwa kila mwezi jamani, mtu akichelewa anatoa penalty. Kwa mmeshakubaliana, hela ikiingia utajua wewe utafanyaje, lakini lazima utoe hiyo hisa. Mimi binafsi imenisaidia. Haleluya. It has helped me. Nimefanya hii kwa muda mrefu. Sababu wakati mwingine vitu vinavyohitaji fedha ni vingi, watu wanaohitaji fedha ni wengi. Sasa ukijikuta tu takuwa najitunzia tu, nakuta fedha zote zinaishia kwenye vitu ambavyo haukuwa umevipanga. Kitu kingine, kuna michezo, upatu, mnapeana fedha. Hakikisha unakuwa na watu unaowaamini. Kwa hiyo hii ni pia ni njia mojawapo ya kutunza akiba, lakini ya kukusaidia kufanya kitu. Kwa mfano, unataka kununua kiwanja, unataka kununua kitu fulani, na ile hela unajua haiwezi kufika kwa peke yako. Kwa mnakuwa na watu kutokana na uwezo wenu, mnakubaliana, bwana, kila mwezi tutakuwa tunampa mtu 500,000. Kwa labda mko 10, 500,000 mtu akipokea anapokea milioni 5. Unataka kununua gari ya milioni 5. Lakini unajua hapa siwezi kupambana nikaweka ila milioni 5 au milioni 10 kwa mfano, na una kauwezo. Kwa hiyo milioni 10 mnakubaliana kwamba labda sisi tuko 20. Maana yake hapo ni miezi 20. Kila mwezi tutampa mtu mmoja milioni 10. Milioni 10 hapo maana yake kila mtu anachanga shilingi ngapi? 500,000 eh? Ehe. Kwa unajiwekea utaratibu wa kutunza 500,000 kila mwezi. Kwa hiyo mnampa mtu kila mwezi anatoka mtu milioni 10. Milioni 10 jamani, kijana anaanza maisha, si unajenga nyumba? Ha? Si unanunua kiwanja? Si unaweza kuanza biashara? Kuna watu wameanza biashara kwa michezo. Hapa mjini sasa hivi hakuna mvulana, hakuna mwanaume, hakuna mwanamke. Watu wanakimbizana na michezo. The other time niliwasimulia, nilienda mahali katika wale kuna watu ambao kila siku sio wanacheza sio shilingi ngapi. Lakini mtu akija kupokea, alafu wako watu wangapi unajua? Sio 365. 365 kila mtu kwa siku sio anatoa shilingi ngapi? Sio 20,000, sio 10,000, 20,000 I think like that. 20,000 mara 365 ni ngapi? Fanya hapo calculation. Changamka. Eh? Milioni 7. Ya sasa kila siku kuna mtu anaondoka na milioni 7. Sasa kuna mtu yeye hana jina moja. Yaani yeye kwa mfano yeye kila siku anacheza laki. Laki maana yake ni majina 5. Na yeye anasema mimi sitakupokea, tapokea mwisho wa mwaka. Akipokea pale mtu anapata millions. Hapo watu wanaishi hivyo mjini. 20,000 20 tu. 20,000 mtu ambaye anafanya biashara inayoeleweka ana uwezo wa kupata 20,000 kila siku na kaitunza. Ni kitu ambacho kesho wewe unaenda pale unakula kitimoto, lakini mwenzako ameitunza. Wengine hata wachezi 5,000 5,000 tu kila siku. Hivyo ndivyo watu leo wanaishi hapo mjini. Kuna watu wamefungua duka kwa michezo. Yaani akipokea hela yake ya mchezo, anaenda China, anachukua vitu, anafungua duka lake. Kesho atatoa tena 20,000, atawachangia watu. Hivyo. Ila mtu mmoja akasema hapo changamoto mtu akifa katikati mnatafutana. Kuna hao si vijumbe. Kijumbe na yeye ana jina moja. Kwa kama yeye ndio mkusanyaji ana jina hilo moja, kwa na milioni 7 yake. Unashinda kutunza 5,000 kila siku. Na hiyo inakuhimiza kufanya kazi. Kwa sababu najua kila siku natakiwa nitoe labda 5,000 au 10,000. Kwa hiyo haitakuruhusu ulale. Utapambana uende nje uze mchicha au ufanye nini upate 10,000 yako ya kuzungusha. And people are making life. Hallelujah. Kitu kingine, namna nyingine ambayo unaweza kutunza akiba ni kununua vitu kwa jumla. Kununua vitu kwa jumla. Hii ni njia nyingine ya kutunza. Kwa mfano wewe unatumia vocha. Kila siku unanunua bando la 2,000. Kila siku bando la 1,000 au kila siku bando la 5,000. Kwa nini usiende ukanunua bando la mwezi? Ukifanya bando la mwezi kuna nafuu kubwa sana. Nakumbuka nilikuwa napata shida sana ya internet. Sasa jamani, Mimi nikinunua kifurushi cha 35,000 hakifiki hata wiki. Lakini mtu mmoja akaniambia chukueni router, chukua wifi. Leo ni tumechukua wifi na ni watu ambao tunatumia internet sana mimi na baba. Tumepunguza gharama mara 5 si 10 zaidi. Na hiyo pia mimi imenipa discipline. Nikiwa nyumbani natumia wifi. Nikiwa nje ya nyumbani mimi hunipati. Hunipati kabisa. Yaani hakuna namna mimi ninunue wifi alafu tena nianze kuhangaika na bando la 2000 la 5000 kila dakika limekata. Kwa hiyo hii wifi kwetu imetupunguzia gharama zaidi ya nusu ya gharama ambayo tulikuwa tunaitumia. Sababu kwa mwezi mimi ningeweza kutumia hata bando la 100,000 na isinitoshe. Lakini sasa hivi nina watu wanatumia, tunafanya live streaming kwa bando hilo hilo moja na ni unlimited. Tunatumia mwezi mzima na aliishi hata udownload vitu gani. Kwa hiyo ni njia ya kusave pia. Una save almost 50%. Lakini mimi pia ni muumini wa kununua vitu in bulk. Kwamba kanunue nyanya za 1000, kaleta si vitunguu vya 1000. Ikitokea ni kwa bahati mbaya sana. Biblia inasema mwanamke wa Mithali 31 hufanana na merikebu ya biashara, hununua vitu vyake kutoka mbali. Ninaweza kununua mboga nikatumia miezi miwili, sina stress. Lakini ile ya kwenda kununua kila siku kwa mangi, kaleta kitunguu, kaleta nani. Na kiukweli sio kwamba mtu anakuwa hana hela, ila tu kuna namna mtu anaona, ninunue vitu vingi vya nini, bei si ni ile ile. Swala sio bei ni ile ile, hata gharama ya kwenda na kurudi. Hiyo nayo hata you don't put it in a cost. Leo umeenda umetumia si 2000. Kesho tena unaenda unatumia si 500. Kesho kutwa hizo gharama ukiza kuzihesabu, they are so costly. Kwa hiyo tunaponunua vitu kwa vingi, si kwamba tu eti bei ni ile ile, hapana. Tuna save muda, tuna save nauli, kama unatumia gari una save mafuta. Kwa hiyo kama Mungu amekubariki na una fedha, nunua vitu kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia namna ya kupunguza matumizi kwa kutafuta wapi unaweza kununua vitu vizuri kwa bei ya jumla. Mimi ni muumini mzuri wa wholesale, buying things in bulk, na naenda mwenyewe dukani. Nikienda kununua vitu vya mwezi situmi mtu, naenda mwenyewe. Pe mchele huu, nataka huu, nataka mafuta haya. Huwa siamini sana mtu kutuma, yani katika ubora, kwa sababu jicho langu sio la mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama huna nidhamu ya fedha, jitahidi upunguze kuweka fedha kwenye simu. Maana siku hizi mifumo inatulazimisha tu tutumie hela. Na mdogo wangu mmoja nikamwambia juzi, hebu nipe hela hapo. Akasema hela zote ziko benki. Nikamwambia sasa utoa. Akasema sitoa, hairuhusi kuitoa. Nishamwambia kabisa hela zikiingia wanakata juu kwa juu na sitoi mpaka baada ya miaka 3. Nikamwambia asante. Hiyo ni nidhamu ya fedha. Hiyo ni nidhamu ya fedha. Wakati mwingine pia unaweza kuwa unataka kutoa fedha, unaweka fedha, unamwambia jamani, mimi fedha sitaitoa na msinipe kadi. Msinipe kadi ya benki. Hizo zote ni njia. Haleluya. Kipengele cha tatu cha matumizi ya fedha, unaigawaje fedha? 50% ya iwe matumizi. 50% iwe, kwa hiyo hapo imekuwa asilimia ngapi? 80. Kwa hiyo ni muhimu kujua vitu unavyotumia nyumbani kwako. Jua bajeti yako ikoje. Mnakula chakula cha shilingi ngapi? Maji mnatumia shilingi ngapi? Kama mna gari, mafuta kwa mwezi mnatumia shilingi ngapi? Jua ili uwe na fixed amount ya matumizi.
Na tunajua vitu ambavyo ni basic kabisa: vyakula, maji, umeme. Na ujue kabisa mimi kwa mwezi nyumbani tunakula labda 500,000. Ifix pale pale. Sio leo mnakula 500,000, mwezi huu mnakula 800,000, mwezi ujao mnakula 1,000,000. Mtu mmoja akasema kuna familia ambao leo wakipata hela wanapiga samaki samaki, kuku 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 kuku. Baada ya wiki mbili maharage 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 mpaka mwisho wa mwezi. Sasa hiyo maana yake mnakuwa hamjapanga. Mkishapanga mnajua kabisa we will be eating this, tutakula hiki, tutakula hiki, tutakula hiki, tutakula hiki. Ndani ya budget. Bwana asifiwe. Wangapi ambao wanajua matumizi yao kwa mwezi? Matumizi. What is your expenditure kwa mwezi? Make what is your expenditure kwa mwezi? Napoongelea expenditure, voucher yako, umeme, maji, chakula na sijui kitu gani kingine unakihitaji. Kwa mwezi unatumia shilingi ngapi? Unaona sasa. Hujawahi kupiga hesabu. Mungu hawezi kukupa hela sasa. Hujui, yani you are living blindly. Anasema utupe leo riziki zetu za unazijua riziki yako. Do you know how much you need to use? Lazima ujue. Hapa penyewe naondoka naenda kumpa baba shopping list ya mwezi huu tu, we need this, we need this, we need this. Na tunaangalia hii fedha iko ndani ya budget ya mwezi au imezidi. Kama imezidi tupunguze nini? Punguza hiki, punguza hiki, punguza hiki. Mafuta ya gari, kama una gari ukipata hela unaujaza full tank, weka bahasha mafuta, umeme, maji, chakula. Weka hizo bahasha zako na usitumie zaidi ya hapo. Ulipanga mafuta utatumia 500,000 and it's, hiyo ni nyingi by the way, au 100,000 yameisha kabla wakati, paki gari, utajua utaendaje kazini. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ni muhimu sana. Watu wengi hawajui wanatumia kiasi gani kwa mwezi. Na sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Jambo la nne, kipengele cha nne ni sadaka. Kule ilikuwa ni fungu la 10, hapa ni sadaka 5%. Kama una mshahara basi ukishatoa fungu la 10, 5% itenge kwa ajili ya sadaka za ibada. Kama unaenda mara 4 kwa mwezi, gawa hiyo 5% mara Jumapili 4. Kama mshahara wako ni 1,000,000, 5% itakuwa 50,000. Kwa hiyo kama ni 50,000, maana yake tuseme unasali Jumapili tu. 50,000 mara 4 kugawa kwa 4 ni shilingi ngapi?
12.
12,500. Hiyo ndio sadaka yako. Kama unaenda na katikati ya ibada, kata. Sema hii nitatoa 3,000 tu au 12,500, Jumapili nitatoa 10,000. Very. Yaani ukiwa hivyo hutakosa sadaka, hutakuja ukose sadaka. Hutakuja ukose sadaka. Lakini kwa nini watu wanakosa sadaka? Ni kwamba wapate kipato au haigawanyiki? Ni namba witili au ni namba tasa? Igawe. Weka bahasha zako pembeni. Hii ni ya Jumapili, ya Jumapili, ya Jumapili, ya Jumapili. Kwa 5% ni sadaka. Kipengele cha tano ni dharura. Dharura. Tunza kila mwezi, jitahidi utunze fedha ya dharura. Hii itakusaidia kwenye majanga kama magonjwa, safari za ghafla za misiba, kuona wagonjwa na kadhalika. 10%. Itunze hii. Sasa usichanganye dharura na nini? Na akiba. Akiba ni akiba, Dharura ni dharura. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunza this money for emergency. This money is for emergency. Na zitumike tu kwenye masuala ya kidharura. Usitumie dharura kuwapa watu msaada. This is emergency jamani. Hata serikalini kuna vitengo vya dharura. Everywhere kuna vitengo vya dharura. Na wewe kwenye fedha zako tunza fedha za dharura. Ikitokea changamoto una pick pale. Na dharura zitokei kila mwezi. Kwa mwezi huu umetunza dharura, imebaki. Mwezi ujao una dharura, imebaki. Unajikuta baadaye una dharura, hela kama shiba shiba. Amen. Kipengele cha sita ni misaada 5%. Wengine wanafanya 2. Msaada. Biblia inasema maskini hawatakoma katika nchi. Kwa jitahidi uweke hako ka 5% au 2 kwa ajili ya kusaidia watu, kusaidia ndugu, kusaidia jamaa na marafiki wanapokuwa wanahitaji msaada wako. Kumbuka tuishi msituni, tunaishi na watu. Sasa wewe usiwe mtu ambaye kila siku ukija kuomba msaada hauna. Kila siku hauna. Lakini kuna watu wako so strategic. Kuna watu ambao wameweka fedha zao katika utaratibu huu na ameweka hiyo 5% ya msaada. Na kwa sababu ameweka hiyo 5% kwa ajili ya msaada, ikitokea changamoto yote kwenye jamii, yeye anatoa. Yeye anatoa. Jamani fulani ana moyo wa upendo. Sio ana moyo, ameshajitengenezea mifumo. Amejitengenezea mifumo tayari inayoeleweka. Unakuta mtu kama huyo ukimpigia tu simu, I say, blaza unaweza kunisaidia 10,000, anakuambia usijali nakutumia sasa hivi. Ndugu jamaa na marafiki wapata changamoto huko vijijini, mjomba akimeza shoka, kipiga tu simu. Tuna changamoto hapa 30,000. Aya, hamna shida natuma. Sasa mfrana na roho nzuri nyie. Alishajitengenezea mifumo, anajua jamani, mimi hapa duniani siishi polini. Naishi na watu. Kuna kijana mmoja jana nilikuwa nasikia pale anasema yeye kila msiba huwa anasafiri anapotoka anaenda kijijini kuhudhuria misiba ya ndugu. Kila msiba anaenda. Kwa nini? Huenda amejiwekea kimfumo chake cha kaela kake ka dharura. Kwa unamkuta kuna mtu unamkuta mjomba kafa haendi, baba mkubwa kafa haendi, shangazi kafariki haendi, babu kafa haendi. Kila kwa nini? Nauli jamani, nauli. Ukifa utakosa na wewe kukuzika. Changamoto kubwa ni nini? Mtu anasema sina nauli. Ndugu zako ya basi tuachane na misiba. Ndugu zako wanapata vitu vizuri, una muda kabisa. Wanaolewa, wanaoa, si mjomba nani kaolewa, si nani. Kila siku akipigia simu, jamani samahani sitaweza kuja. Kumbe changamoto una nauli. Why? Hukutenga katika mifumo. Lakini ungekuwa na mfumo umeiweka, mtoto wa nani anaolewa ndugu yetu, unaweza kuja, nakuja jamani, na mimi nitahudhuria. Sasa jamani, mama mkubwa, yani mama mkubwa anajitahidi nyie, mama mkubwa ana upendo, mama mkubwa anajali watu. Kumbe mama mkubwa kajiwekea mifumo. Hebu kuwa kama mama mkubwa. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unapofanya hivyo pia unawekeza. Hiyo ni akiba ya wema. Hakuna namna utajitoa kwa watu, kesho jambo lako watu wajikaushe. Lakini ukijikuta mtu wa Mungu hauna mifumo, kila kitu utahudhuria. Yaani nilitarajia tuje mwaya, lakini nauli. Nauli zinatunzwa kwenye sehemu ya dharura. Nauli zinatunzwa sehemu ya misaada. Tunza. Acha kulialia nauli, nauli, nauli. Na kitu kingine, mnajua vitu kama misiba sio vitu vya kuomba msaada, si ugonjwa. Hey, jamani nisaidie, si nani yangu kafariki ghafla, mnaweza mkanichangia hapo nauli.
Ndio maana tumeambiwa tuwe na akili, tuenende kama watu wenye akili. Sasa mtu amekufa usiku, unatakiwa siku huo utafute basi, utatafuta nani kwanza kukopa hela? Lakini kama umejiwekea hivi vitengo vyako vya dharura, you have your money at that time, unapanda gari unaondoka. Mpaka usubiri rafiki zako wapitishe mkeka, si waombe mkopo kwenye kikoba chako. Kikoba ni cha akiba, kikoba sio kwa ajili ya dharura kwenda misibani. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jitahidi kuweka akiba kwa ajili ya kusaidia watu, ndugu, jamaa na marafiki wanapokuwa wanahitaji msaada wako. Kumbuka hatuishi msituni, tunaishi na watu. Kwa ujumla, ukiangalia hivyo vipengele tumepata 100% ya pato lako. Fanya hivi kila mwezi, fanya hivi kila mwaka. Utapunguza madeni yasiyokuwa na lazima, utapunguza kulalamikiwa na kuonekana wewe ni mtu usiyeweza kusaidia watu, wewe ni mtu usiyejitoa kwa ajili ya vitu vya watu. Ukiwa hivi utakuwa very well balanced na utapunguza stress nyingi za maisha zinazoletwa na swala la kipato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namalizia kwa haraka nidhamu ya kuwa na marafiki. Biblia inasema kwenye ile Mithali 27:17, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Amen. Lazima uchague aina ya watu unaotaka kuambatana nao na kuwaweka karibu kwenye mzunguko wa maisha yako. Biblia inasema yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo ukiamua kuambatana nao, kesho yako inaweza kuwa bora kabisa au inaweza kuharibikiwa kabisa.
Amen.
Kuna watu leo wameharibikiwa kwa sababu ya those people they call friends. Kuna watu leo maisha yao yamekuwa ya hovyo kwa sababu ya watu waliowachagua kuwa marafiki zao. Sasa kuna watu ndoa zimeharibika, kuna watu biashara zimeharibika, kuna watu huduma zimeharibika kwa sababu ya marafiki. Kumbuka hizi siku zote kwamba your network is your net worth. Watu waliokuzunguka ndio wanaleta thamani kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuwa makini na watu ambao umeamua kuambatana nao. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio lazima kuendelea kuwa karibu na mtu au kuambatana na watu fulani iwapo huoni kuna kitu cha thamani unakiongeza kutoka kwao. Iwapo huoni kuna namna unakuwa bora kutoka kwao. Lazima kwenye kila urafiki uangalie benefit. What is the benefit? What do you benefit from that person? Je, rafiki ambaye umeambatana naye anakufanyaje kuwa bora? Ukiangalia kabla hujawa naye na leo umeamua kuambatana naye, ni kitu gani kimeongezeka kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Amos 3:3 inasema, je, watu waweza kwenda njia moja wasipopatana? Sio rahisi. Kwa hiyo ni kweli kuna watu wengi sana wanakuja and they wish to kuwa marafiki zetu, lakini jiwekee nidhamu, Bwana, mimi kuna aina fulani ya watu siwezi kuhusiana nao. This kind of people I cannot relate with them. Jitengenezee a very high standard ya maisha ambayo ili mtu pia aje kushikamana na wewe lazima afanane na wewe. Usiwe wewe tu ndio wakuvutwa kama sumaku, lakini jiweka katika nafasi ambayo rafiki yoyote, mtu yoyote anayetamani kuja kuwa karibu na wewe, angalau awe na tabia na sifa kama za kwako, na uishi maisha ambayo yamenyoka kiasi kwamba hata mtu akitaka kuja kuambatana na wewe imgharimu yeye kuacha tabia zake mbovu mbovu ili aweze kuja kufiti kwenye maisha yako. Lakini sio wewe ndio unavutwa tu, kuna buruzwa huku, kesho na rafiki huyu anakuburuza kwenye pombe, kesho na rafiki huyu anakuburuza kwenye uzinzi, kesho na rafiki huyu anakuburuza kwenye madawa ya kulevya. Be standardized, kuwa a person ambaye viwango vyako sio kila mtu ataweza kuvifikia. Wanasema tai ndiye ndege ambaye anaenda viwango vya juu sana, na kule juu anakokuwa hawezi kukutana na ndege mwingine yeyote isipokuwa tai mwenzake. Amua kuwa tai, ili kama kuna watu watataka kuja kuwa kama wewe, Kukukaribia, basi wajitahidi kuwa na zile sifa kama za kwako.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Tumemaliza somo letu la nidhamu binafsi. Unaweza ukatuandikia umejifunza nini katika somo jipya, somo lote hili, na itakuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusi mtu wa Mungu, usiache kutendea kazi hiki tunachojifunza, maana kujifunza ni jambo moja, kutendea kazi ni jambo jingine.
Amen.
Ni maombi yangu ya kwamba Mungu akakusaidie ukaishi na ukatendee kazi hizi nidhamu ambazo tumeweza kujifunza.